Nimekuja kwanza kuwasalimia wengine hatujaonana muda mrefu. Lakini la pili nimekuja baada ya kusikia ile tukio la Watanzania waliouawa huko Msumbiji, Watanzania wapatao 9, na inasemekana watu wa Msumbiji wawili, lakini inasemekana Watanzania pia 6 wamejeruhiwa vibaya na wa Msumbiji wawili wamejeruhiwa vibaya. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa jeshi niliposikia kuwa Watanzania wetu wamekufa, nikawa nije nijue kuna tatizo gani. Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji na wananchi wetu walikwenda kujitafutia riziki, walikwenda kulima mpunga kwenye hayo makambi ambayo nafikiri wamezoea kila wakati wanakwenda kufanya kilimo chao. Kwa hiyo tarehe 26 ndio walivamiwa na wakapigwa risasi na hao wahalifu ambao wanasemekana walikuwa na silaha. Kwa hiyo kimsingi baada ya kupata hiyo taarifa nikaona nije nione, niwasalimie, nisalimie familia ambao wamepoteza wapendwa wetu, lakini pia nione hao majeruhi, lakini ikiwezekana niende kuona eneo ambalo tukio hili limetokea, ambalo pamoja na kwamba ni Msumbiji, lakini mawasiliano na IGP wa kule, tukutane kesho tuweze kuona maeneo yale ambayo tukio limetokea. Na siku zote wanasema ukiona jirani yako ana matatizo, hujua matatizo usipokuwa makini atakuja kwako pia. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kwa ajili ya hilo na kuona timu zetu zinazofanya operation kwenye mkoa huu wa Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara, kiutendaji wana mapungufu gani, wanahitaji msaada gani, ili kuhakikisha kwamba Mtwara na mikoa mingine inayozunguka Mtwara inakuwa shwari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hawa ambao ndugu zetu wapendwa wetu wametangulia mbele ya haki, taarifa niliyopata walishakatazwa kwenda kufanya shughuli ya kilimo kule, lakini inaonekana kwa sababu yamezoea hawakuweza kukubaliana na lile. Sasa hili tukio lilotokea nafikiri linaonyesha hali halisi ya kule Mozambiki, ya kule Msumbiji. Kwa hiyo hii itafanya Watanzania wetu waelewe kwa muda huu hawana sababu ya kwenda kufanya shughuli zozote kule Msumbiji. Wale waliofanya haya matukio tutashirikiana wenzetu wa Msumbiji kuhakikisha tunawatafuta na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Niseme sisi tuko vizuri na vizuri sana, na mnaona siku zote timu zetu za operation zinapita maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo yetu, mkoa wetu unakuwa shwari. Na ya kijiji ambacho matukio haya ambayo yanaonekana wametoka wameletwa kule ambako wamezikwa, nimetoa maelekezo tutakuwa na doria ya kutosha, askari wa kutosha maeneo yale mpaka hali itakapokuwa imetulia. Kwa hiyo kimsingi nimekuja kwa ajili ya hilo, kuhakikishia wanamtwara kwamba Mtwara iko shwari na itaendelea kuwa shwari, lakini kuwasihi wanamtwara na Watanzania wengine kwamba kwa sasa hata kama ulikuwa na ziara ya kwenda Msumbiji, punguza kidogo. Unaweza kwenda Msumbiji, lakini unapokwenda Msumbiji uwe makini zaidi, kwa sababu kule sio salama sana kwa sasa. Na bahati mbaya taarifa tunazopata, wanaofanya haya mambo, haya mauaji, wanazungumza Kiswahili kizuri sana. Na taarifa tulizonazo wengi ni wale waliokimbia huku kwetu baada ya kupata moto mkali. Lakini mimi lugha ambayo wanaisema moja, ukimuua Mtanzania, narudia, ukimuua Mtanzania ujue hauko salama popote ulipo. Na wengine watanisikia, ukimuua Mtanzania popote ulipo hauko salama. Aidha utafia huko huko uliko au utarudishwa Tanzania na wewe utajua dunia ilivyo. Narudia, ukiua Mtanzania kokote ulipo usifikiri utakuwa salama. Unaweza na wewe ukafa huko huko uliko au ukaletwa Tanzania kutimiza na wewe sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nasikitika sana kwa kifo cha hawa Tanzania, walikuwa wanakwenda kujitafutia riziki, hawa watu wa hovyo hovyo, na bahati mbaya wanauliza wewe Mtanzania? Ndio. Mtanzania? Ndio. Mtanzania? Ndio. Wanawapiga risasi. Kwa hiyo kwa hilo niwaambie, hatutakuwa na muhali na jambo hilo. Na yeye akipatikana huwa anasema akitangulia mbele ya haki kwangu ni sawa tu, kwa sababu na mimi nitajibu nitakapokuwa nimetangulia mbele ya haki. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu, na uwezo mkubwa tunao. Tutatumia Interpol, tutatumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba waliofanya mauaji kwa Watanzania wetu wanapatikana wakiwa salama au Wakiwa wametangulia mbele ya haki. Kuangalia majeruhi ambao nasikia kuna majeruhi wako 6, wa kwetu 6, wawili wa Msumbiji. Kwa hiyo wote ni wanadamu. Kwa hiyo nitakwenda kuona wa kwetu kuwapa pole, lakini pia na wenzetu wa Msumbiji kuwapa pole, na kama IGP wa Msumbiji akija kesho tutaweka mambo vizuri ili tuweze kuwapata hao wahuni vizuri zaidi. Na kama kuna mtu ana ndugu yake anafanya hiyo biashara, mimi nafikiri naye ajiandae, kwa sababu naye anaweza akapotea kama walivyopotea wale ambao hawajafanya makosa. Taarifa tulizonazo ni kwamba hao wanawake wajarudi pamoja na mtoto, wameondoka nao. Kwa hiyo tunafuatilia kuona kwamba wako wapi, wamepeleka wapi na nia yao ni nini. Sawa jamani? Na nyinyi msisikitike na wala msiwe ni kuonyesha tu vinavyohusika na kuuliza maswali. Na nyinyi mjitahidi sana kupata taarifa, mtujulishe, kwa sababu likitokea amani ikichafuka hapa, wala hutanitafuta mimi nilipo. Utakwenda uvunguni, utakimbilia unakokwenda. Kwa hiyo usalama unaanza na wewe, unakuja.